Haleluya.
Amen.
Shalom, shalom.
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 Nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha Kaa Uweponi.
Amen.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, nakushukuru kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa matendo makuu ambayo unayafanya katika maisha yetu. Wewe ni Mungu, Mungu mwaminifu, unajifunua katika kila jambo. Ninakubariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen.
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 Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao ametupa nafasi ya kuendelea na kipindi chetu cha Kaa Uweponi.
Amen.
Tumekuwa tukiendelea na masomo yetu, somo letu hili juu ya karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumekuwa tukiangalia karama jinsi zinavyotenda kazi, karama jinsi tunavyozihitaji sana katika nyakati tulizo nazo. Na tumeziona karama zimegawanyika katika sehemu mbalimbali, lakini zote zinatenda kazi kwa Roho yule yule. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na tumekuwa tukiangalia karama ya unabii kwa kirefu sana, na nafikiri kulikuwa na maswali pia juu ya hii karama ya unabii jinsi inavyofanya kazi.
Mm. Amen. Mm. Amen.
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 Ni karama ambayo ni ya muhimu sana, na tukaona ni vizuri kujua, na ndipo shetani naye pia ameitumia karama hii kudanganya wengi.
Mm.
Na ukiangalia Yesu aliposema manabii wengi wa uongo watatokea wakiwadanganya wengi.
Amen. Mm. Wengi.
Tunaposema nabii ni mtu anayesikia kutoka kwa Mungu analeta kitu.
Mm.
Tunaposema manabii wengi wa uongo watawadanganya wengi, ni kwamba wengi watakuwa wanabeba vitu wakisema tumesikia kutoka kwa Mungu, lakini kwa kweli hawakusikia chochote kutoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Au baya zaidi ni kwamba wamesikia kitu kutoka kambi ya shetani.
Amen.
Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika sasa ni kwamba ni vizuri kujua kwamba vitu kama hivi vipo. Kwa hiyo visisababishe unabii udharaulike au uone hakuna unabii, hakuna swala lolote. Ukisikia mtu anakuambia Mungu ameniambia, uone ni vitu visivyowezekana, kwamba haiwezekani Mungu akasema na mtu au kusema hapana.
Mm.
Unabii upo. Nikasema mfano kwamba hata kama unakutana na noti feki, sio kwamba zote ni feki, zipo original.
Mm.
Kwa hiyo tukaangalia kitu cha muhimu ambacho tunahitajika kama Luka 8:18 kwamba angalia unavyosikia.
Mm.
Unaposikiliza unabii wowote ni vizuri uwe mwangalifu, kwamba usije ukachukua tu ukameza vyote kama jinsi zilivyo. Unatakiwa pia upime, uangalie, utafakari. Hivyo vyote vinatakiwa. Na tukaona pia inasema kwa vinywa vya watu wawili au watatu thibitisha. Kagua unabii kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo itatusaidia sana watu wasiingie katika matatizo mabaya. Kwa hiyo udanganyifu upo, lakini ni namna gani utakabiliana nao unachoambiwa? Maana ukikubali usije ukasema nilidanganywa. Wewe pamoja na kudanganywa kwako, lakini na wewe una makosa. Kwa nini ulidanganywa?
Mm.
Si ndio?
Ndiyo.
Nilidanganywa ndio maana nikajikuta nimeolewa na wewe. Nabii aliniambia. Na wewe si? Bwana Eva alijitetea sana. Sasa ni shetani alinidanganya.
Mm.
Siangamba basi. We shetani, unadanganya danganya tu wenzako. Lakini kichapo alikipata.
Lakini sasa unakuta mtumishi mtu mwingine kuna mtu mwingine hana mafunuo kama mwingine alivyopewa. Nahisi kila mtu ana karama yake.
Yeah.
Kuna mtu ana Haelewi, hata akipewa unabii yeye anachukua tu ni sawa, anaenda nao kama ulivyo, anajua huyu ni mtu wa Mungu, anamwamini 100% 100. Hajui kwamba hichi kitu kwamba kitamkosti baadaye au nini, au akae mbele za Mungu akauliza kwamba huu unabii niliopewa uko sawa au haupo sawa. Yaani ni ninachotaka kusema kwamba ni mafunuo ya watu kwamba hawataki kukaa mbele za Mungu na kumuuliza Mungu vizuri.
Na ndio maana tunafundisha sasa kwamba jamani, unabii sio kumeza tu, lazima uchambue, tuwe watu wazima sasa, kwamba unabii unapokuja usiseme nikijiuliza uliza itaonekana sina imani, mtumishi wa Mungu ameshasema. Unaona kinachotakiwa. Ndio maana tunawafundisha watu kuwa huru, kwamba una uwezo wa kuuliza maswali pale ambapo uelewi, una uwezo wa kwenda kwenye neno la Mungu kuangalia hivi hiki kitu ni sawa.
Na kitu kingine mtumishi ninachokiona kwamba ni lazima kila mtu ajitambue kwamba mimi niko namwamini Mungu alioniumba kwamba ni Mungu, na Mungu ana uwezo saa yote ya kusema na mimi. Sio lazima aseme na mtu fulani. Huyu ni mtumishi ndio, ana karama, anatumika na Mungu. Pia na mimi nijitambue kwamba na mimi pia nina kitu cha kimungu. Ni lazima nikae mbele za Mungu, nimsikilize Mungu, niongozwe na mimi na Mungu alioniweka duniani.
Yeah. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza kabisa kwamba ni vizuri sana tusidanganyike. Unaona? Na Biblia imesema tusidanganyike. Kwa hiyo namna gani hutadanganyika? Kwanza neno la Mungu lisomwe vizuri, ndicho kitu ambacho tunakihitaji. Hayo kama tulivyoona ya kwamba yeah. Kwa hiyo namna hiyo inahitajika sana sana kuwa na muda wa kufuatilia na kuchunguza hivi vitu.
Amen.
Unaona?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sawa sawa. Sasa tunajiunga moja kwa moja na Radio Shalom 97.3 kwa tukiendelea pamoja na kipindi hiki. Pia unaweza kutupata Shalom Fire Online TV kwenye YouTube na kwenye Facebook pia, Facebook page Shalom Fire Online TV. Mungu ni mwaminifu ambaye ametupa nafasi nyingine tena katika siku ya leo. Tunaendelea na kipindi chetu cha kukaa uweponi.
Amen.
Basi moja kwa moja hebu tusikilize Amenaswa, alafu tuendelee na somo letu juu ya unabii, na leo tutaangalia zaidi zaidi unabii wa kweli unapatikanaje. Karibu Amenaswa.
Sitaki.
Utaki nini?
Sitaki arithi chochote cha babake.
Arisi ni sema.
Sitaki chochote.
Kwa nini utaki arisi chochote?
Sitaki.
We ni nani ambaye utaki? We ni nani? We ni nani? Wewe ni nani? Moto pite. Moto pite. Moto pite. Wewe ambaye utaki arithi, na kukamata, na kukamata, na kukamata. Wewe ni nani ambaye utaki arithi? Mambo ya urithi yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Urithi unakuhusu nini? Moto pite. Moto pite. Unahusikaje kwenye urithi? Moto pite. Unawafahamu? Ni sakapo. Unawafahamuje?
Nawafahamu.
Moto pite. Moto pite. Moto pite. Ramakati.
Sitaki, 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 sitaki.
Nachoma. Nachoma. Na kuchoma.
Sitaki.
Unataka nani halisi sasa? Unataka nani halisi?
Mimi.
Wewe unahusika vipi kwenye hii familia? Moto pite.
Mimi. Niache, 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 niache.
Unahusika vipi? Nachoma. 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 Leo nateketeza. Akiachwi kitu. Rama kapoko sasa. Unaifuatilia familia.
Nikazandorobo rapata nekata. Leo unapigwa wewe, nakupiga, nakupiga.
Niache, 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 niache.
Ni zamanta, umekamatwa, nasema umenaswa. Eh?
Nitajisemaje?
Eh, wewe ni nani?
Sisemi.
Sema.
Sisemi.
Moto pite, moto pite, moto pite. Anaungua, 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 nachoma. Sema we nani? Eh?
Unataka nini?
Moto pite, moto pite, moto pite.
Unataka nini? Unataka nini?
Hatutashindwa kuzijua hila, siri za shetani na zamani tonomokopoko, hila mnazozifanya rabra makata.
Huyu mtoto sitaki, sitaki, sitaki.
Moto pite, moto pite.
Sitaki. Sitaki, sitaki.
Nasema we nani?
Sitaki.
Nikamoko rabra makata.
Sitaki.
Mimi nataka, mimi nataka rabakatonomoko.
Sitaki kijana kwanza aelewane na baba yake, sitaki kabisa. Nataka muone mbaya.
Wewe ni nani?
Mimi?
Eh.
Mimi ni mama.
Mama. Mama gani?
Ni mama.
Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Ramasakata donomokonte edenekikukuku remekotete. Usimwache mwanamke mchawi aishi. Panga linapita, panga linapita, panga linapita, panga linapita. Mimi nakuteketeza. Rapra masantonomoko andramane.
Huyu mama yake, huyu mama yake, huyu mama yake. Huyu mama yake.
Eh.
Nimemjaribu sana.
Ni samaka, ni samani.
Sasa ngoja nimnyoshe mtoto.
Mama umemjaribu kwa lipi?
Nataka nimweke kabisa.
Nikamokos aramandolobos teni mekita. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Nachoma, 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 nachoma.
Niache, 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 niache. Achia, nawachia, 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 nawachia.
Nasema mwache akafanya miradi yake. Mwachie, mwachie, mwachie. Ramakata anafunguliwa sasa, anafunguliwa sasa, anaachiwa, anaachiwa, anazizozo tono mokote tene mezi rebremezindiri tono mongote. Maombi yake ameenda wapi? Eh? Nani kachukua maombi? Eh? Akuchoma.
Hapana!
Hapana ni.
Hapana!
Nani kachukua maombi yake?
Hapana!
Nani kachukua
Hapana! We!
maombi yake?
We!
Eh?
We!
Nilikuwa naomba nini?
We!
Eh?
Hapana! Kwa nini aombe usiku?
Nani kazuia? Eh?
Kwa nini?
Kuna kosa gani?
Kwa nini?
Tulia.
Kwa nini?
Kuna kosa gani?
Kwa nini? Hapana!
Usinisukume.
Hapana wewe!
Eh?
Hapana!
Kwa nini aombe?
Hapana wewe! Anaharibu kazi, anaharibu mipango. Kwa nini aombe usiku?
Aliharibu kitu gani?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini? Kwa nini aombe ajili ya mume?
Aliharibu nini? Eh?
Kwa nini amwombe mume wake? Wewe!
Sasa issue ni kwa nini mume wake vitu vinatibuka?
Wewe! Wewe Sajile! Wewe Sajile!
Eh?
Wewe Sajile, kwa nini? Kwa nini?
Hiyo mipango kwa nini mume wake inavurugika?
Kwa nini? Kwa nini hafanikiwi huyu?
Eh? Nini? Kwa nini?
Tumeshasema no.
Mmezuia maombi, mmezuia mafanikio. Nachoma leo.
Hapana!
Nachoma leo.
Hapana!
Nachoma leo.
Wewe!
Achia usinipige.
Wewe Sajile, wewe, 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 wewe!
Achia maisha na kuchoma.
Wewe!
Kuchoma. Waka moto. Waka moto.
Oh!
Waka moto.
Huyu mtoto huyu amekuja kufanya nini?
Nachoma leo. Eh. Eh?
Amekuja kuharibu.
Ni samani.
Amekuja kufanya nini hapa huyu?
Tana masaka. Nyi wakina nani?
Wewe! Wewe!
Eh?
Wewe!
Nyi kina.
Wewe!
Nasema mi usinyoshe kidogo.
Wewe! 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 Wewe!
Moto pite.
Wewe!
Moto pite.
Wewe!
Moto pite.
Wewe!
Moto pite. Atatatata.
Oh! Amekuja kufanya nini?
Nyinyi kina nani?
Amekuja kufanya nini huyu?
Nyinyi kina nani?
Nani kamleta?
Nasema na nyinyi nani kawaleta?
Nani kamleta? Nani kamleta hapa huyu?
Moto pite.
Huyu!
Moto pite.
Huyu!
Moto pite.
Wako hawa!
Eh.
Hawa!
Wangapi?
Wanaharibu kazi zetu.
Wangapi?
Wakiweza hawa!
Watatu.
Hawa!
Ehe.
Hao!
Wanafanyaje?
Oh! Kwa nini waharibu kazi zetu?
Mnafanya kazi gani?
Sisi ni wabama wa boma.
Waboma.
Wamama wa boma. Wao wadogo wanakuja kufanya.
Nini?
Sasa mnafanya kazi gani?
Wanakuja kufanya nini huku? Kwa nini wanakuja? Kwa nini? Kwa nini?
Nasema kazi wanazoharibia ni zipi?
Kwa nini waje? Wanakuja kufanya nini? Kama huyu
Mnauza vitu gani? Bidhaa gani?
mume kazi zinafeli, analia usiku na mchana, lakini tumefunga.
Nyinyi ndio mmefunga. Ndio kazi mnazozifanya.
Kwa nini huyu mwanamke afanikiwe?
Ndio kazi mnazozifanya.
Zile tairi ameweka ndani muda kwanza 2029 mpaka leo 22 hajaweka. Tunavuruga tu, tunavuruga tu, tunavuruga tu.
19 mpaka 22. Kumbe ni nyie.
Uchumi, uchumi!
Waka moto. Waka moto.
Wewe Sajile, wewe Sajile, wewe Sajile, wewe watoto wake wenyewe ni watumishi.
Waka moto. Uliyesikia. Moto pite. Nesementa. Haya sasa. Na kuchoma.
Samsoni, Samueli, watumishi wakubwa.
Remesete. Ni zamani. Acha watumike.
Huyu mwanamke huyu anazaa watumishi kwa nini kwenye lile boma?
Acha watumike. Nesepeke. Nikopoko sakate. Tenemesi.
Yeye ni nani?
Ni zamanto.
Yeye ni nani?
Tenemesi.
Yeye ni nani?
Moto no mokota.
Yeye ni nani?
Naingia kwenye boma.
Haribu kazi zetu, haribu kazi zetu.
Naingia kwenye boma. Hizo kazi mnazozifanya nalipua leo.
Kwa nini haribu? Kwa nini haribu?
Nalipua.
Anaomba kwa nini?
Atana makosa.
Anaomba kwa nini?
Hizo madhabahu kwenye boma.
Anakuja Shalom kwa nini? Anakuja kufanya nini?
Moto pite. Moto pite.
Anakuja kufanya nini?
Moto pite.
Naomba niambie Asajile, Asajile niambie, anakuja kufanya nini huyu mama?
Moto pite. Tenemes. Ni kuharibu kazi za shetani.
Huyu mtoto mdogo sana anakuja kufanya nini kwenye hili madhabahu?
Ni samanta. Tene mekite.
Kwenye madhabahu, madhabahu yenye moto.
Ili kuharibu kazi za shetani. Yes.
Wewe Asajile, akioa mwingine anamwombeaga wewe,
Teketeza boma. Teketeza. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Nalipua.
Asajile, sana sana saa 9 redio simu inazima, anawasha.
Nalipua. Nalipua. Napua.
Mume anasema usiwashe simu, lakini anawasha kwa sababu ya maombi ya mahali hapa.
Nisopokotene. Nisopokotene. Nikarama. Nilomokotete. Repetete. Namrejesha.
Wewe mtumishi, wewe mtumishi, wewe mtumishi, mwache huyu mtoto, mwache huyu mtoto, huyu mtoto ni taifa, huyu mtoto anaokoa boma huyu, anavuruga boma, anavuruga boma.
Shujaa. Shujaa. Repete. Naso. Nesepete. Niko moko poko saka. Ni samani. Ndio lengo letu. Tunalitengeneza boma.
Wewe usimuone hivi, usimuone hivi huyu mtoto, huyu mtoto huyu, huyu mtoto huyu, huyu mtoto huyu asajile wewe.
Futa kauli yako. Tunatengeneza boma. Damu ipite. Damu ipite. Damu ipite. Damu ipite. Damu ipite. Damu ipite. Hawa na wote tekete kwa jina la Yesu.
Wache, wache, tuache, tuache wamama wa boma, wewe tuache, tuache tulimo, tuache Asajile, Asajile, wewe ni nani?
Repete nikata. Nosokopoko. Nisopokote nikata. Ndoro nimokopo. Tenemesakata. Naharibu kazi zote.
Wewe ni moto Asajile, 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 wewe ni moto, unatuunguza.
Nimokoposa kata. Nawachoma sasa. Te nikoposa. Nikorobosa.
Watoto wake jamani,
Teketea. Teketea.
jamani, kazi zinaachiliwa, zinaachiliwa, tunaachia mafanikio, tunaachia watoto, tunawaachia tailizi zinaenda kuwekwa, mafanikio yanarejea kwa Lukasi.
Teketea. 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 Moto pite. Moto pite. Achia. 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 Yes. Wajenge. Nosopoto.
Luka eti amebeba picha
Robosa. Namakota na ta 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 ta.
amebeba picha ya mtoto, amebeba ya mume, amebeba ya mamake mzazi.
Ndoroboko poko. Nirobosa kapa.
Kwa nini amwombee mama huyo?
Repremekete nikete. Wote wa huru leo.
Mama huyo, huyo mama huyo amezaa mtoto, mtoto huyu, mtoto huyu ni moto, mtoto huyu ni hatari.
Wote wa huru leo. Wote wa huru leo. Moto pite. Moto pite. Moto pite. Nikama.
Wewe Asajile, wewe Asajile, wewe Asajile, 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 jana anakutumia message, mtumishi, nahitaji kuja kwako huko, hujamjibu, tukafurahi, tukafurahi, lakini yeye akajitia moyo akasema nitakanyaga ile madhabahu tu.
Tene mendrobose. Reprebesekete. Notonomosata. Robokopoko sakat. Moto pite. Nomokosakete. Remenderebeke. Nomokopoko sakate. Robokopoko sakate. Mokoposatana. Moto nomokopoko sakate.
Huyu mtoto jamani, ana kiherehere.
Mmenaswa sasa. Mmenaswa sasa. Haya. Rudisha vyote. Rudisha vyote.
Anakuja kufanya nini jamani?
Rudisha vyote.
Sisi tunaungua kule.
Teketea. Teketea.
Jamani, watoto hawa wana kelele hawa.
Ilizi zao, majoka yao, tunguli zao, zote ziteketee.
Jamani, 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 tunamwachia, tunamwachia watoto, mume.
Ramatana. Haya nawamaliza. 1 2 3 go. Kila kitu katika jina la Yesu, na msirudi tena kwa jina la Yesu.
Oh, oh, oh.
Haleluya. Mungu ni mwema, anatenda mema kwa watu wake.
Hii ndio raha yetu kwamba watu wafunguliwe, wamuone Mungu kupitia huduma tunazozifanya mahali hapa katika kanisa la Pentecoste Kaloleni au DNPC hapa Mnara wa Mwenge, kwa juu kidogo hapo kabla na kanisa, shule ya sekondari Kaloleni sekondari hapo. Mungu ni mwaminifu, ametuweka hapa kwa makusudi.
Amen.
Na watu wengi wanateseka, watu wengi wanapita katika hali ngumu, na kwambia jibu lipo kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Unaona eh?
Mm.
Huyu anasema sitaki arithi, sitaki arithi, sitaki waelewane na baba yake. Migogoro mingi ya kifamilia inaendelea.
Sasa hapa mtumishi ni halisi uchawi au halisi nini?
Yani hawataki apate urithi katika lile boma. Unaona? Sasa wanamgonga, yani kuna dada anamgonganisha kaka na baba yake. Unaona?
Mm.
Ili yeye ndio achukue eneo lote.
Na ni kwa nini mtumishi katika familia nyingi kwenye ile eneo la urithi, yaani unakuta kuna migogoro ambayo haiishi?
Na unajua kutokana na nini? Nguvu za mizimu. Sasa wakiona mwingine labda ana nyota kubwa au nini, utakuta kunaanza migogoro mara hili. Wengine wanamuondoa hata baba mapema ili tu waanze.
Mm.
Kesi nyingi wanazipata hapa za migogoro, ndugu kwa ndugu wanagombana. Unapofika kwenye maeneo kama haya, ni vizuri kuingia rohoni, maana wengine wanatumia madawa, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wanaleta mpaka unakuta vizazi na vizazi, na wengine tumezaliwa huko koo za nyuma walipigana huko kwenye hiyo ardhi, kumbe walinyang'anyana kisawasawa mpaka ukazaliwa hapo ulipo.
Mm.
Kwa unakuta laana zinaendelea.
Mm.
Kwa ndio maana inapotokea migogoro ya kifamilia namna hii, ni vizuri sana kuisuluhisha kiroho. Mnaweza mkakaa kweli kikao, mnasema tumeshikana na mikono, yale mapepo. Najua penye ugomvi wowote, penye faraka yoyote, kuna mwingine ameenda kwa waganga, kuna pepo wamepata uhalali. Kwa hiyo mnaweza mkakaa vikao haviishi. Ni vizuri kuingia katika ulimwengu wa roho, kupangua hizo roho. Zikipanguliwa, mbona ndugu mko vizuri.
Kwa hapa mtumishi anasema kwamba hata wakikaa vikao wakipatana, sio kwamba wakipatana lazima waingie kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wakipatana pasipo kuingia kwenye ulimwengu wa roho ni kitu bure.
Wewe ambaye Mungu amekufunulia rohoni, ni vizuri sana ukaanza rohoni.
Mm.
Kuombea.
Ya vikao vingi huwa nyuma yake kuna roho. Mi nakumbuka kikao kimoja walikuwa baba alikuwa na msimamo sana kwenye ukoo. Sasa wakamletea za kuleta, wakataka wamtenge kwenye ukoo wamfanyie.
Mm.
Babu wakati uko hai, tulikuwa tunapatana vizuri na nini, wote tunasema babu, lakini alipokufa baba alikuwa ni wa babu mkubwa, lakini alilelewa na babu mdogo. Wakasema wewe sasa utufai hapa. Unaona?
Mm.
Sasa hicho kikao nakumbuka nilihudhuria. Sasa kilichotokea, kaka yetu akatoa ushauri mmoja wa hekima sana. Akasema, baba, kwa sababu hili jambo linakuhusu, najua inauma sana ndugu zako ambao mlilelewa pamoja wakutenge kwenye ukoo.
Mm.
Sasa wewe usiende kusema neno lolote. Asajile ndo ataongea pale kwenye ukoo. Sijui hata nilikuwa na miaka mingapi. Kipindi hicho neno lina flow sasa.
Mm.
Yeye ndio ataongea. Wewe unaweza ukapandwa na hasira ukatamka vitu. Na tulisikia tetesi kwamba wameenda kujikoki mahali, kwamba akileta tu za kileta tunamkausha hapa. Maana walijuaga alikuwa na misimamo mikali.
Mm.
Basi tukaenda kwenye kile kikao, ukoo umekaa umezunguka pale. Vinaendelea. Baba ametulia tu ajibu neno. Na wanamjua ni mtu mwongeaji sana. Sasa akasema sasa, wewe unasemaje? Akasema mtoto ndio atajibu. Akasema nikamwambia maamuzi mliofikia ni mazuri.
Mm.
Kwenye Biblia alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu nikapiga Stori za Yusufu pale, nikasema Yusufu alikataliwa na ndugu zao, lakini baadaye alibarikiwa sana.
Mm.
Naamini Mungu ataenda kutubariki sana, japokuwa kwa sasa hatujaeleweka vizuri hapa. Wote wakapiga makofi wao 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 wao. Basi tukaondoka vizuri kabisa pasipo matatizo yoyote.
Mm.
Sasa huwa kuna namna ambavyo zile mivurugano na migongano unakuta inasababisha roho fulani kuanza kushambulia watu, na koo nyingi zimekuwa zikiangamia kwa sababu hiyo.
Na mtumishi tena, hizi koo ambazo unakuta kuna koo nyingine wanapenda vikao sana, yaani kitu kadogo tu vikao, hiyo unakuta ni roho kwenye hiyo huo ukoo au ni nini?
Kikao. Yeah. Kuna mzee mmoja rafiki yangu wa pale Meru aliniambia sasa hivi tunashangishana hela tuunde mahakama ya ukoo wetu. Wenzetu wanachangisha ili nani kujenga hata shule.
Mm. Wenyewe mahakama.
Kwa tunachangishana 2,000 tutengeneze tu mahakama special kwa ajili.
Mm.
Kwa kuna kesi wengi wanazipenda penda vikesi kesi vya namna hiyo. Sasa ni vizuri sana watu tulio katika ulimwengu wa roho, kesi nyingi tunazimaliza rohoni.
Mm. Mm.
Ukishapiga zile roho, nashangaa hakuna kesi. Sio hukumpa nani sukari, sijui ulimpita bila kumsalimia, huyu hujampa kitenge. Yaani utakuta kesi tu kijinga tunafanya nafasi mapepo yanazagaazagaa kwenye
Mm.
Na tunaenda mpaka mahakamani.
familia. Yeah. Siku ya harusi sijui ya kunipa hiki, sijui hivi vinani nani.
Mm.
Hebu tuhakikishe tunavikomesha, vinampa ibilisi nafasi ya kutesa maisha ya watu.
Mm.
Hii nyingine tunaona ya huyu alikuja akisema nguvu ya maombi imeondoka kwake, na hata yale maombi saa 9 hawezi tena kuomba. Tujue maombi ni vita.
Mm.
Hichi kitu lazima watu sifikiri unaomba kwa raha zako.
Mm.
Maombi unaingia vitani. Mahali ambapo tuna pambana katika ulimwengu wa roho ni saa hasa yale maombi ya asubuhi.
Saa 9.
Tunaposema saa 9, saa 10, ni mambo ya kuzingatia. Wewe jifanyie, ukitaka kujijua kiroho chako, angalia maisha yako ya maombi yako. Kuna baba mmoja leo ametokea hapa kwenye hoteli jirani hapa. Amesema kwa kweli nimebarikiwa sana na maombi ya asubuhi.
Mm.
Amekuja, amesema ninatoka Dar lakini ninaachilia sadaka yangu kwa hapa. Madhabahu hii imenifungua sana. Amesema nimeamka saa 10 na shangaa watu wanakamata malango ya mji. Nikasema hii mbona ni kitu ya tofauti sana. Kaja kabisa hapa asubuhi najiandaa, nikakuta huyu hapa. Anasema Mungu awabariki sana kwa ajili ya vitu hivi. Kwa hiyo hii tumepata ni neema. Kamata malango yako kwa kusema na siku yako. Ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Naona huyu anasema amekuja kufanya nini? Maana huyu alipoona, mbona ikifika saa niko hoi.
Mm.
Ngoja nifike. Na aliandika kumbe message nazipata nyingi akupata. Lakini bado unajua Mungu akiongea na wewe, sikiliza kile Mungu ameongea na wewe. Akafuatilia mpaka akafika. Sasa boma limekasirika kwamba hawa yuko na wenzake hapa, wanaharibu mambo.
Watatu wote wameonao kwenye hiyo boma mtumishi.
Wote wako hapo kwenye boma. Kwa hiyo pia kuwa na maombi ya umoja ni ya muhimu.
Mm. Lakini huyu mwanamke mtumishi kwamba ameshikwa sana kiasi kwamba anamwombea mume wake.
Pia sasa kwenye boma sasa mume yuko hapo, wanaona ndio kuvurugana, wamemshika. Unajua kwenye boma kunakuwa na mambo mbalimbali hapo. Unaona kuna anasema wanavuruga uchumi, anazaa watumishi.
Mm.
Sasa kumbe mizimu haitaki watumishi waje kwenye lile boma.
Boma.
Kwa unashangaa tu mimba zinaharibika, mara hiki na hiki kimevurugwa. Mtu unapita kwenye changamoto nyingi. Kaa kwenye maombi, kuna mitego mingi itateguliwa.
Mm.
Unaona, badala ya kulalamika tu hivi mimi nikoje?
Mm.
Kwa nini naendelea hali? Anasema hapa mama ananiambia, yani umeweka tiles hapo ndani tangu sijui 2016 zimo hapo ndani zimenunuliwa, lakini kuweka tu kwenye nyumba hamna.
Mm.
Yaani kipatikana hela inatumika na mambo mengi.
Hakuna tu.
Kumbe watu wamekuseti.
Mm.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinafanyika pasipo maombi, haiwezekani.
Haiwezekani.
Yaani changamoto watu wengi, unaweza kukuta hata mtu amejenga nyumba ina miaka 10 au
Unaona? Yeah. Imeshapagara.
Haiishi.
15.
Wewe unaona ni vitu vya kawaida kwamba hali ni ngumu ya uchumi.
Mm.
Hela zikifika unajikuta zinakutana na vitu tayari.
Mm.
Kumbe wanacholenga ni ile.
Mm.
Mm.
Mwingine ana kiwanja hajafanya chochote, mwingine anataka kukiuza apate, unakuta kuna.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu vyote hivi vinahitaji maombi.
Maombi.
Mm.
Nakumbuka alikuja nani kijana mmoja hapa tulikuwa naye, kiwanja amekaa miaka kadhaa anauza, tangazo nauza nauza kiwanja nacho kinamwangalia.
Mm.
Tulipoomba tu mara moja, wiki hilo hilo kiwanja kikauzika. Unaona?
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ambayo huwa yanatenda kazi kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo inatupasa tujue namna ya kutafuta uso wa Mungu katika kila eneo.
Amen.
Amen.
Basi tunaendelea na somo letu. Jana tulikuwa tunaangalia kujua unabii wa uongo badala ya kupokea tu.
Amen.
Amen, napokea, napokea, napokea. Utapokea na visivyopokeleka. Chukua, kaa na wewe. Mungu ana neno lake, anasema Agano la Kale palikuwa na anakuwepo muonaji maalum
Mm.
ambaye yeye ndio wa kuwatamkia, ndio wa kuwasemea mambo yenu. Yeye akisema basi yani mnalikumbatia hilo kwamba ndio hivi. Unaona? Ingawa sasa napo Agano la Kale waliibuka feki wakawa wengi, kila mmoja na taka kutamka.
Mm.
Sasa ilitokea kipindi fulani Israeli wamelikoroga, na Mungu anawaambia sasa, kwa sababu ya hii adhabu yenu
Mm.
Mm.
natuma mtu naenda. Sasa manabii feki wakawa hamna lolote, tulieni tu.
Mm.
Ni sawa sawa sasa hivi Yesu anasema karibu narudi, kanisa kunyakuliwa.
Mm.
Mm.
Badala watu kuwaandaa kwenda mbinguni, watu wanawaandaa jinsi ya kutulia hapa duniani, kula, kuenjoy.
Mm.
Kwa nini unakula
Kwa ukale nyama.
mboga za majani?
Mm.
Wewe utakaa kaaje? Utamuonaje? Yaani wanawagrade watu mpaka mtu anafika mahali anajiona ni kwamba yani huko duniani kama vile sifai.
Mm.
Mm.
Badala ya kuifundisha kweli, kweli inasemaje kibiblia, kweli inasemaje? Sasa unakuta mtu imeonekana kwamba yule mwenye gari kali ndio yuko kiroho zaidi kuliko wote pale kanisani. Yule tukitaka tujue kiroho chako tuiangalie nyumba yako ikoje,
Mm.
Mm.
tuangalie mapigo yako. Sasa yes, zile suti ndio za watakatifu waenda mbinguni.
Lakini hapo unaweza kukuta mtumishi, kuna mtu amekaa tena ni mchafu mchafu, mnamdharau, lakini kumbe ndo anaweza akaa ndo ana power kuliko wote ambao waliko, au ana maono kuliko wote waliko.
Sasa ndio maana Yesu alisema wazi, tusijaji mtu kwa jinsi tunavyomwangalia kwa nje.
Mm.
Mm.
Hujui Mungu amemuhitaji na yuko hapo kwa namna ipi.
Mm.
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 Unaona, tusijaji vitu kwa jinsi tunavyoangalia nje. Sasa tuliangalia pia, niliwapa homework watu wakaangalie Kwanza ile Wafalme wa Kwanza 22:15. Wafalme wa Kwanza 22:15. Watu ambao wanapenda kutamkiwa mazuri mazuri tu, ni rahisi sana kuingia kwenye hatari. Hata unapokosea wewe unataka tu utamkiwe baraka. Wafalme wa Kwanza mlango wa 22 ukisoma ule mstari wa 15 anasema, na alipokuja kwa mfalme, mfalme alimwambia, je, Mikaya, tuende Ramoth Gileadi kupiga vita au tunyamaze? Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Unaona, huyu mfalme yeye kila kitu alikuwa akiambiwa kizuri, manabii kibao walimtamkia.
Mm.
Sasa wakasema kuna mtu huyu mwingine Mikaya. Akina Mikaya wanachukiwa sana kwa sababu wanaeleza ukweli.
Mm.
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 Sasa mfalme akashtuka, Maana walimpa lugha ya kimafumbo, nenda ukafanikiwe, itawekwa kwa mfalme. Lakini mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliwaona Waisraeli wote wametawanyika milimani kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana akasema, hawa hawana bwana, na warudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nibashiria mema ila mabaya? Unaona? Na wengine wanapoambiwa ukweli ndio wanazidi kukasirika. Wanapoambiwa kweli ya Mungu ndio wanazidi kukasirika. Na ndio maana tukakuta wapo watu kwa ajili ya kuwaridhisha watu wengine, kwa ajili ya kuwatia moyo tu watu wengine, badala ya kumwambia mtu ukweli wake, kile ambacho Mungu amekifunua kwako.
Ukweli.
Tunaona Zakaria pia 13. Zakaria 13 inaongea mambo ambayo yalitendeka ya manabii walipoanza kuwa waongo badala ya kuisema kweli, Mungu akasema nitawashughulikia. Zakaria 13. Tukiendelea kuendekeza uongo unaosemwa na manabii feki, kuna mambo yataharibika ndani ya kanisa. Anasema mstari wa 10, mlango wa 13, Zekaria. Katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemichemi kwa dhambi na kwa unajisi. Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena. Pia nitawafukuza manabii na roho ya uchafu watoke katika nchi. Naona tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakapotoa unabii, basi baba yake na mama yake waliomzaa watamwambia, hutaishi, kwa maana unanena maneno ya uongo kwa jina la Bwana. Na baba yake na mama yake waliomzaa watamtambua atoapo unabii. Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba manabii kila mmoja wao atakayeonea haya maono yake atoapo unabii, wala hawatavaa joo ya nywele ili kudanganya watu. Enzi hizo nabii alikuwa kuna vazi maalum la kinabii. Niona tunaposema huyu nabii wa mwisho wa unabii ule wa Agano la Kale ambao ni Yohana Mbatizaji, alivaa nguo za singa, ilikuwa ndio mtoko wa kinabii. Kwa hiyo hapo Nancy ungepiga koti moja la manyoya. Anasema bali atasema, mimi si nabii kamwe, mimi ni mkulima wa nchi, kwa maana nalifanywa mtumwa toka ujana wangu. Na mtu atamwambia, je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini? Naye atajibu, ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Ni kwamba yani nabii fika mahali ni watu wa mawe tu, kwa sababu ilifika mahali manabii sasa wakubaliki tena, ni mawe tu. Ukijifanya kutoa nabii, mawe yeah. Na amka ewe upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu, asema Bwana wa majeshi, mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika, nami nitageuza mkono wangu juu ya wadogo. Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana, lakini fungu la tatu litabaki humo. Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio wangu, nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu. Anasema Mungu anafika mahali anataka atakase watu wake. Yale mambo ya kusikiliza manabii feki hayapo tena. Mungu anataka atakase watu, wapitishwe mpaka useme huyu ni mtu wangu. Tupo katika nyakati ambazo kweli ya Mungu inapatikana ndani yako. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Napenda kuelezea habari za unabii wa kweli. Unabii wa kweli unaanzia ndani yako wewe mwenyewe. Zile zama za kusubiri nitabiriwe, mtu aseme kitu, eti sema neno basi.
Sema neno. Mambo ya sema neno, simwambie Roho Mtakatifu uko naye. Hebu nitamkie chochote, chochote. Yaani unajua tunafika mahali pa kutotambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Yupo na ndilo analo neno kwa ajili yako. Unaona? Atamke kitu ndani yako. Nabii naye atatamka kitu. Mtu atakayekupa neno la unabii ni kuthibitisha kile kilichopo ndani au kujibu maswali ambayo ndani yako umekuwa ukijiuliza. Sasa una mashaka, unakuta neno linakuja. Unasema hili neno langu kabisa, ni Mungu ameongea na mimi. Ni kwamba kuna kitu ulikuwa unajiuliza uliza maswali. Kwa hiyo natamani kila mtu apende kujihojihoji, yani kuhojiana hojiana na Mungu. Ndio itakuwa rahisi sana kupata mtu mwingine wa kukujenga, kupata mtu mwingine wa kukuinua kutoka mahali ulipo.
Amen.
Unabii wa kweli, hii Biblia yote imeandikwa kwa unabii. Watu walifunuliwa na Mungu. Kuna makundi matatu ambayo yaliandika Biblia katika Agano la Kale. Iliandikwa na wanasheria, sheria ile Torati ya Musa, alafu manabii walikuwa wakiandika unabii, akina Isaya, akina Yeremia wanaandika unabii. Alafu waandishi walikuwepo ambao kazi ya mwandishi ilikuwa kutunza kumbukumbu za mambo yaliyotokea, mambo yaliyotokea Daudi, unaona, ndio tumeipata hii Biblia, unaona. Kwa hiyo ni vizuri sana ufunuo wowote ambao unaupata upime katika neno la Mungu. Kwa hiyo hii Biblia ni ufunuo wa uwepo wa Mungu, kwamba Mungu yupo na anafanya kazi namna gani katika kuwasiliana na wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe unakujaje kwa nabii? Tuangalie katika Hesabu 24:1 mpaka 4. Hesabu 24, kuna namna ambavyo unabii huwa unakuja kwa mtu, kwamba ni ujumbe unaotoka kwa Mungu moja kwa moja. Kuna namna mbalimbali ambazo Mungu analeta ujumbe kwa watu wake. Hesabu 24:1 mpaka 4. 24:1 mpaka 4. Anasema, basi Balaam alipoona kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaam akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila, wamekabila kabila. Roho ya Mungu ikamjia. Akatunga mithali yake akasema, Balaam mwana wa Beori asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema. Unaona, huyu Balaam alikuwa ni kama mganga wa kienyeji, sawa, yeye ni mchawi, lakini ilifika saa Mungu alishuka kwa huyo Balaam akaanza kumwelezea Israeli ni nani. Unaona, anajiita mtu aliyefungwa macho. Anasema asema yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Huyu ndio nabii. Hesabu 24:4. Unapataje unabii kutoka kwa Mungu? Asema yeye asikiaye maneno ya Mungu. Unaweza ukasikia Mungu anachokiongea ndani yako. Yeye aonaye maono ya Mwenyezi. Mungu anaweza akakupa maono kwa njia ya ndoto. Mungu akaongea na wewe. Anasema akianguka kifudifudi amefumbuliwa macho. Au unaweza ukapata ukafumbuliwa ukaviona ukayaona maono ambayo wengine hawayaoni. Haya mambo makubwa matatu ndivyo Mungu anavyoleta unabii kwa mtu. Unaona, anamletea mafumbo ya tukiangalia sasa, ukiyapata hayo maono umeyapata sasa, utajuaje kwamba hili ni feki au ni la Mungu au ni vipi? Sasa ukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati mstari wa 13 kuna vitu ambavyo tunavipata pale.
Ambavyo vinatupasa kusaidia. Unajua huyu Balaam alikuwa na mafundisho ya uongo, lakini kuna watu wakati alikuwa anapokea vitu vya ukweli. Kwa hiyo usije ukasema kwa sababu mtu amekueleza mambo ya ukweli basi ukasema we amenieleza mpaka ninapotoka, mpaka tarehe yangu ya kuzaliwa ameisema wazi wazi. Amesema jina langu linaanzia na A. Hapa kweli huyu ndio nabii kiboko. Anasema hivyo visikutishe. Twende Kumbukumbu la Torati 13. Hii itatusaidia tusitishike na mtu anachokuelezea. Wengi wametapeliwa. Huwa wanakuja watu wengi hapa. Anasema nilipofika nikakutana naye, akaniambia kaka yako yuko hivi na hivi, sijui mjomba wako sasa hivi baba yako anaumwa, amelala kitandani. Mtu tayari anajipeleka moja kwa moja akijua hapa tayari huyu ni mtu wa Mungu, ni mtu wa Mungu. Lakini kumbe anaweza akafunua mambo yako, akakujua wewe ni nani, lakini bado anatumiwa na shetani. Na mwisho wa jambo ndio utajua, ala, mbona nimedanganyika kiasi hiki? Matokeo yangu yamekuwaje? Kumbukumbu 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kumbukumbu la Torati 13 anasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo. Hapa na kuonyesha kwamba swala la maajabu kutokea, swala la muujiza kutokea isikusumbue. Ni Mungu gani anayemfuata? Ndio maana utasikia pana tofauti ya karama, lakini roho ni yeye yule. Tusipaniki kwa sababu ya miujiza inayotokea. Tuangalie roho inayotenda kazi ni ipi, roho iliyo nyuma. Anaendelea kusema pale, anasema wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Unaona, tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, sio nabii. Usitembee kwa kumfuata nabii, tembea kwa kumfuata Bwana Mungu wako. Hapo ulipo umempokea Bwana. Anasema mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Unaona, kitu cha msingi kuisikia sauti ya Mungu, kushikamana na Mungu wako. Hicho ndicho kitu unachokitakiwa. Mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana ili kupata unabii wa kweli kwenye maisha yako. Uhusiano wako na Mungu ndicho kitakachokuponya. Maana watu hawana uhusiano mzuri na Mungu, lakini anatafuta uhusiano wake kuwa mzuri na nabii. Amuone akimpa hela, amuone akifanya hivi, mimi niko karibu sana. Lakini unajisahau kwamba uhusiano wako na Mungu ndio cha muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Natamani, ndio maana mara nyingi nasema watu wawe na muda wao binafsi na Mungu, wawe na muda wao wa kutaka kuisikia sauti ya Mungu. Unabii upo na utakuja, lakini wewe binafsi una uhusiano gani na Mungu? Unaisikiaje sauti ya Mungu? Wengi wamefanya maamuzi ya kukurupuka kwa kusikiliza, wamepewa maelekezo kutoka kwa watu wengine. Hata ukipewa maelekezo, rudi, tulia, sikiliza Mungu anasema nini kwako. Unaona, unabii unaweza ukabadilika. Mtu akasema hivi, mbona Isaya alimwambia nani Hezekia, aise unakufa, hapo akaishia zake. Sasa wewe utawaza tu unakufa, unawaza tu unakufa. Mtumishi, roho ya mauti, nabii fulani ameniambia eti kuna roho ya mauti. Yaani ndio maisha yako. Hezekia akasema achana na huyo nabii, nageuka, kwani Mungu ni wa kwake tu. Akalianzisha fire kwenye ukuta, Mungu kumbuka sadaka zangu, kumbuka wale mbuzi niliochinja. Mungu akasema okay, na kuongezea. Saa ngapi nabii yule yule akarudi tena, Bwana amesema tumeongezewa. Unaona? Kwa hiyo kumbe una uwezo wewe mwenyewe kukaa na Mungu wako.
Kama huyu wa Agano la Kale aliweza kugeuza mambo, sisi je, si zaidi?
Lakini mtumishi huyo nabii pia alikuwa ni nabii wa ukweli.
Zaidi.
Ya, wa ukweli kabisa.
Alitoa unabii wa ukweli. Alafu ndio maana akarudishwa tena mara ya pili kuja kutoa jibu.
Kuja kutoa kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo hutakiwi kumtegemea mtu. Yaani uwe na access yako na Mungu. Pamoja na nabii kusema, sawa, wa kweli au vipi?
Ndio.
Wewe binafsi ndio nabii nabii wa kweli kweli kabisa ni wewe na Mungu wako.
Unatakiwa uingie kwenye maombi sasa.
Amen.
Hasa katika nyakati hizi za Agano Jipya ni wakati wa kutulia sana kumsikiliza Mungu. Hata kama unataka kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, ni vizuri kwanza Mungu aongee na wewe.
Mm.
Sijui ambiwa wewe sijui ni mtu mkubwa sana wa namna hii, basi ndio ukashikilia hicho hicho. Tulia na wewe. Wewe si ndio unayafahamu vizuri maisha yako.
Mm.
Hata kama kuna maswali wewe ndio utaweza hoji. Sawa, Mungu umeniambia mimi mwimbaji mkubwa wa kimataifa. Ehe, naanzia wapi? Tunafanyaje? Inakaakaaje? Unaona? Sio ukajikurupukia tu ukasema tayari nimetamkiwa jamani. Nasema ndani yako Mungu amesema nini na wewe? Kuna nini ambacho Mungu amekuongelesha katika maisha yako? Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika kwa hiyo kwenye Agano Jipya kuna kitu cha msingi sana ambacho tunatakiwa tukijue. Kwenye Agano la Kale, tofauti ya Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale walitegemea sana nabii aliyopo ndio awape maelekezo. Lakini kwenye Agano Jipya tunamtegemea zaidi Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Na ndio maana katika Rumi 8:14, Rumi 8:14, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana sana. Hata kama umesukumwa kuja kuonana na Asajili, akilianzisha Roho Mtakatifu litakuwa na baraka kubwa sana kwako.
Amen.
Ndani Mungu anakusukuma nenda kamueleze jambo hili fulani. Kama Paulo alivyoambiwa nenda, utamkuta Anania atakueleza mambo ya kupasayo kutenda.
Mm.
Mungu anaanza kukupa maelekezo. Rumi 8:14. Rumi 8:14 lipo neno ambalo ni la msingi sana kwetu. Alafu kwa chini unakuta anakuelezea sasa umuhimu wa Roho Mtakatifu. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo katika nyakati tulizo nazo, kanisa linatakiwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Hicho ndicho kitu ambacho Yesu alikisisitiza sana wakati anamwambia unaondoka, unatuachaje?
Mm.
Akasema Roho Mtakatifu anakuja, atawajulisha kweli yote, atajulisha nini kinatakiwa kiwe wapi, nani anatakiwa awe nini. Tupo kwenye nyakati ambazo ili upate uongozi sahihi, usije ukafikiri kuna mtu special hapa duniani amewekwa kwa ajili ya kutoa maamuzi kwa ajili yako. Mimi nakwambia mfuate, alafu uende mbele za Mungu uanze kusema fulani ndio alitudanganya.
Mm.
Fulani ndio alisema hivi. Mbona mchungaji wetu alisema? Mbona padri wetu alituambia hivi? Atakwambia na padri yule kwenye foleni, mchungaji na yule kona ile, yule nabii wako mkuu yule kwenye kona ile, ili ujue kwamba Yesu ni yote katika yote.
Mm. Mm.
Fika mahali uwe na mahusiano yako binafsi na Yesu.
Na Mungu.
Zamani walikuwa na Samueli yuko ndani, twende kwa muonaji, twende kwa muonaji, wanapewa maono yao.
Mm.
Nyakati tulizo nazo, jua kukaa na Roho Mtakatifu vizuri, kumsikiliza.
Amen.
Unaweza ukaenda kupata ufafanuzi zaidi, labda Roho Mtakatifu amekuletea ndoto, amekuletea maono, uyaone, elewi.
Mm. Eh.
Hebu nisaidie, kuna kitu. Mimi napenda mtu ambaye anajianzisha jambo, anasikia kitu kutoka kwa Mungu, alafu anakipeleka mahali.
Mm. Mm.
Unaona? Ndio ukisikia Yesu anasema imani yako imekuponya, ni kwamba kuna kitu ulikisikia kutoka kwa Mungu ukakichukulia hatua.
Mm. Mm.
Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu alisikia ndani, nenda kaguse upindo.
Pendo.
Unaona? Alipofika akagusa, Yesu akamwambia Na mimi sikufanyi chochote, nenda. Unaona, watu waliingiliwa. Mwingine aling'ang'ana juu ya mti akasema hii kona, akipita tu nimuone. Ambia leo hii nitakuwa nyumbani kwako. Mwingine akang'ang'ana bomoa dari ili tu niweze kumwona Yesu. Akaiona imani. Imani inaonekana ndani ya mtu, jinsi gani umesikia kitu kutoka kwa Mungu na una bidii nacho. Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tupo katika nyakati ambazo tunahitaji sana kuwa karibu na Roho Mtakatifu. Kitu cha msingi ambacho naweza nikamsisitiza kila mtu anayetaka hii karama ya unabii itendeke ndani yake, awe na mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu. Na ukiwa na uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu, kweli mwanzoni unaweza ukasikia vitu vingine vikakuchanganya. Vikakuchanganya, visikufanye uache unabii. Soma katika Petro wa kwanza 5:5. Usijikatie tamaa kwamba yana mbona ni kama nilisikia vibaya, lakini utakwenda mpaka ufike mahali ufurahie karama ya unabii. Petro wa kwanza 5:5 anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Amen.
Hii karama inahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Unaona, huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema. Na unyenyekevu wa aina gani tunaozungumza hapa? Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Unaona, nyenyekea tu chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Unaona, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake na milele katika Kristo, mkiishwa kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen.
Haya maneno ni ya muhimu kwa mtu yeyote anayetaka kutumika katika karama hii ya unabii. Ina mateso, ina mapito. Kuna wakati vitu utavifikiria ndivyo sivyo, lakini endelea kunyenyekea. Hata kama vimekutesa kwa muda, lakini bado ujue Mungu yupo na anatenda kazi pamoja na watu wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikimalizia hiki kipengele cha unabii ambacho nimekuwa nikikielezea sana, napenda kukuambia usitamani kuwa kama Elia, usitamani kuwa kama Yeremia, tamani kumsikiliza sana Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuwa rafiki wa karibu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni zaidi ya Yeremia, ni zaidi ya Elia. Atakwambia mambo mengi katika maisha yako ya kila siku.
Amen.
Basi nitaomba kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu kwa wote ambao wana kiu, wanatamani Roho Mtakatifu ajae kwenye maisha yao. Yupo kwa ajili ya kanisa la leo. Kanisa la leo bila Roho Mtakatifu kwa kweli sio kanisa tena. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba nguvu za Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu, ninakuomba Nguvu za Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu, uingie ndani yangu, Ninakuhitaji.
Karibu Roho Mtakatifu, uingie ndani yangu. Ninakuhitaji.
Pale ulipo endelea kusema asante, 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 asante. Unapoendelea kusema asante, unashukuru kwa ahadi ya Baba ambayo ipo kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia nguvu zako kwa ajili huyo mwenye kiu Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pita, pita kwenye maisha yake. Jaa, jaa. Ameokoka lakini haneni kwa lugha. Ameokoka lakini hasikii nguvu zako Bwana zikitenda kazi. Ananena kwa lugha lakini hasikii uwepo wako. Naachilia nguvu za Mungu ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu ikufunike sasa, uanze kupata mafunuo, uanze kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kila jambo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Kwa leo tunaishia hapa. Ni mishonari wako Asajile Masika. Ubarikiwe na Bwana. Amen.